Kwa hiyo waheshimiwa viongozi wangu meza kuu, kwa sababu natambua msingi wa hili tutalizungumza. Shinyanga yetu nawashukuru sana kwa kuniamini na kunipa kura, na Chama cha Mapinduzi nakishukuru sana kwa kunipa ridhaa hii. Nawashukuru sana. Ninashukuru uongozi pia wa mkoa chini ya Dr. Anamringi Macha, mkuu wa wilaya Sande ambaye hayupo hapa, wakili msomi Mtatilo, lakini wawakilishi wote meza kuu kwa maana ya mamlaka zote za chama na serikali, ninawashukuru sana. Lakini nawashukuru wananchi, ninawashukuru viongozi wangu wote kwa ujumla, kwa sababu hakuna mafanikio leo bila kushirikiana. Na haya yote ambayo tumeyafanya, tumeshirikiana na viongozi wenzangu. Tumefanya kazi hii kwa kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ambaye sisi wote tulipewa kuweza kunadi ilani ya Chama cha Mapinduzi na hatimaye mkatuchagua tuweze kufanya uongozi. Lakini kama alivyosema mkurugenzi wetu Father Salao, maendeleo hayana chama. Maendeleo yanagusa wananchi na utoaji wa huduma. Sisi tumekusudia, na mimi hapa ukiniuliza, nimekusudia kwa kweli Shinyanga kuiweka katika viwango vya juu juu zaidi, na Mwenyezi Mungu atasaidia. Mmeona kwa kipindi kifupi tumefanya mambo mengi na makubwa sana ambayo yalikuwa yameshindikana kwenye miundombinu. Hatutayataja hapa kwa sababu ya muda, na mengine mengi mnayajua kwa sababu ndio ilikuwa hoja za kushindania. Tumejenga madaraja mengi, barabara nyingi tumezifungua, tunaenda kuongeza lami kwenye kila maeneo. Eneo ambalo limebaki mimi nadhani sasa hivi nadaiwa ni ile barabara kwenda mpaka Mwawaza, ile ya lami pale, ambayo nitaiweka tu, si mnajua? Katambi oye, Samia oye, hiyo itaisha. Lakini pia kukamilisha ile hospitali yetu ile ya rufaa pale, kuweka jokofu na nyumba kwa ajili ya wale ambao wametangulia mbele za haki na mambo mengine. Lakini pia nimeleta ambulance zaidi ya 4, nadhani kuna upungufu tena bado. Nimepata taarifa ya mganga mkuu, tunashirikiana, nimeshaanza kuiomba, nadhani tutaenda pia kuipata. Tuna upungufu wa watumishi tayari kwenye bunge hili, nimeshafikisha maombi yangu, tutapata watumishi wa kada huduma ya kada ya afya, kuweza kupata idadi ya madaktari na manesi ili kuweza kuwaongeza zaidi. Uwanja wetu wa ndege tunajenga, wala msiwe na wasiwasi. Sasa hivi wa Ibadakuli wapo, Ibadakuli oye! Uwanja si mnaona eh? Shughuli inaendelea. Tumeshafika zaidi ya 52% ya uwanja wa ndege kukamilika, ili baadaye iungane na machinjio yetu ya kisasa ambayo tumemaliza, iungane na wawekezaji kuja. Kuna maeneo tumepima, mahoteli yajengwe, watu waje wawekeze. Wakiwekeza hapa fedha zitazunguka, wawekeze hoteli, viwanda vijengwe, watu watapata ajira, watu wetu hao wana Shinyanga. Lakini pia kwa kutaka kufanya hivyo, miundombinu yetu tukitengeneza vizuri, watakuja na wageni, itakuwa rahisi sana. Uwanja wa ndege upo, unafika kirahisi hapo. Lakini mabasi yatakuwepo, tunajenga stendi ya kisasa kwa zaidi ya shilingi bilioni 20. Tutajenga stendi mpya, sio tena Manyoni, tutakuwa na stendi mpya ya Shinyanga. Mkipenda kuita mtaita jina ambalo mtaona, lakini tunajenga ya kwetu wenyewe. Tunajenga tena soko jingine jipya. Hili hapa tuna test mitambo hili. Hili hapa tunamaliza bilioni 1.8 hili la soko kuu pale. Tunajenga fande pale, tutamaliza kabisa hiyo shughuli. Ili tunajaribia nguvu yetu, kwa sababu makusanyo tunafanya vizuri zaidi. Sasa hivi tunakusanya zaidi ya bilioni 5 hadi 6. Zamani ilikuwa chini ya hapo, milioni 800, bilioni 1 chini. Sasa hivi tumefika bilioni 5. Tunamaliza hii soko kuu letu, lakini tutajenga stendi ya soko nyingine jipya kwa katika fedha hizo, ujumla wake component ya stendi, tutapata soko, tutapata pia na kilomita kama 5 za lami. Tutaanza kupeleka kwenye maeneo ambayo pia hatuna, kwa thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 20. Naendelea kufuatilia fedha hiyo, nikiipata mtaona mambo yanaendelea. Lakini kwenye elimu, mimi katika kipindi naingia tulikuwa na upungufu wa shule zaidi ya 10. Katika upungufu wa shule 10 tumeshajenga 9. Makofi kwa Dr. Samia, makofi kwa Katambi. Zahanati kwenye kata zetu mnakumbuka zilikuwa ni changamoto, hakuna zahanati maeneo mengi, lakini tumeshajenga katika kipindi hiki tu zahanati 7 zimekamilika na tunaenda kuendelea kukamilisha maeneo mengine, ukiacha zile ambazo zilikuwepo awali, tunazoendelea kupeleka vifaa tiba, lakini pia miundombinu mizuri. Kwenye maji usiseme, kila mahali tumepata bilioni 195 ambayo tumeshaanza miradi ya kupeleka maji kwa wananchi. Ukienda kule Mwamalili tunapeleka maji, ukienda mpaka na umeme vile vile, hata ukienda wapi kule Chibe tumepeleka maji maeneo ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti unakumbuka tuliomba kula kwa shida sana. Tunapeleka maji mpaka ukiangalia kule Kizumbi mpaka Neregani ndani, tutaenda mpaka kule Bushora na maeneo mengine, tutahakikisha maji yanafika.
Katika kipindi cha muda mfupi sana. Sasa miradi ni mingi, nikianza kuzungumza hapa kwa takwimu na fedha zake.
Waziri, najua kazi zako ni nyingi, na pale tu baada ya kuchaguliwa ukaenda kupata nafasi ya kuwa naibu waziri. Hili ndugu zangu wananchi wa Shinyanga, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutuhurumia, kwa kuendelea kumwamini kijana wetu Mheshimiwa Katambi. Pigeni makofi mengi sana. Bila kumung'unya maneno, mimi niwapongeze sana washiriki na washindi, kwa sababu ni sehemu ya wananchi mliopiga kura kumchagua mbunge. Na jambo hili Mheshimiwa mbunge na naibu waziri, kabla sijaendelea, nataka niseme kwa ufupi, umeonyesha mfano na moyo wa upendo mkubwa sana kwa wananchi waliokuchagua. Na niombe tu Mwenyezi Mungu aendelee kukupa moyo huo. Najua zoezi hili sio jepesi kivile. Nilikuwa naiangalia ile budget, nikaangalia namna ya watu walivyoshiriki, na pengine bila kumung'unya maneno, kuna somo nimejifunza katika chama chetu kwamba ni namna gani mwakilishi huyu akipatikana wa muundo kama Katambi anaweza kwenda kufanya makubwa zaidi kule kwa wananchi. Sijui naeleweka vizuri hapo? Wale wenye kutafasiri mtajua. Mheshimiwa Katambi, ungeweza kufanya mambo mengine tu. Bajeti hizi zote ulizoziweka hizi kwa maana ya wananchi hawa, ungefanya mambo mengine tu. Na pengine ungeendelea kutuita tu wana CCM. Tukakaa humo tukajifungia na wewe, tukazigawana na tukaendelea kushangilia kule mitaani. Kwa hiyo mpigieni makofi mengi sana Mheshimiwa Katambi, kwa sababu kwanza tunasema kabisa, wenzangu waliotangulia wamesema maendeleo hayana chama, na ni kweli maendeleo hayana nini? Chama, lakini maendeleo yanaletwa na chama na ilani ya chama chake. Chama chochote kinakuwa na ilani, lakini ilani hiyo tunaikabidhi sasa ikatekelezwe. Kwa hiyo Mheshimiwa Katambi, mimi nikushukuru sana, umefanya kazi mpaka na ziada, na taarifa niliyoiona hapo, washindi huwa ni watatu. Kuna maeneo umesema tunaenda mpaka kutoa zawadi kwa mshindi wa 8. Haijawahi tokea, pigeni makofi mengi sana. Lakini viongozi wenzangu tulioko meza kuu, wananchi tuliomo humu hapa, hatuhitaji kumung'unya maneno, na tunaendelea kuishukuru Radio Faraja kwa sababu miongoni mwenu mmejitokeza kuuliza maswali na mkashinda mlioshinda, na ambao hawakushinda bado nao watakuja kushinda. Naamini zoezi hili linaweza kuwa endelevu, lakini mmeeleza hapa katikati kwamba mmepata changamoto nyingi redioni, hususan wengine inakofika redio hii kusikika kwamba nao wanahitaji wangeshiriki. Waliona kama wamebanwa sana kwa sababu wameshiriki tu jimbo moja. Nadhani kwetu kama Chama cha Mapinduzi ambao tunaisimamia serikali ikiwemo na hayo majimbo, hili ni la kwetu, kwamba kwa mfano huo huo uliotolewa na Mheshimiwa Katambi wa jimbo la Manispaa Shinyanga, ni vizuri na kwingine likawa kama somo, kwa sababu najua Kishapu hapa ni karibu, Shinyanga vijijini ni karibu. Naamini mimi hili nilibebe mwenyewe na wenzangu tulionao, tutakaa ili wananchi hao waweze kushiriki zaidi katika mahojiano. Na hili ni jambo kubwa sana Mheshimiwa Katambi. Kwa nini nalisema kubwa? Umekitendea haki Chama cha Mapinduzi kwenye ilani yake, umemtendea haki Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa miradi mikubwa aliyotupa katika mkoa wa Shinyanga. Jamani, naomba tuwapigie makofi hawa watu. Amezungumza kwa ufupi na mimi sitaki nizungumze sana. Ukiambiwa fedha tulizopewa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa Kwa awamu ya sita, mimi niseme tu mkurugenzi wa Radio Faraja na wenzangu, tangu mkoa wa Shinyanga uundwe hatujawahi kupokea mabilioni ya fedha kama tulioletewa hapa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vikubwa, lakini kwa kuendelea kuwa na naibu waziri kwa mkoa wetu, tuseme tu ukweli, jicho letu ni huyu, kwa sababu huyu anapoingia anaingia kwenye baraza la mawaziri, na haya yote anayoyafanya kanguvu kidogo kana kuwepo, ni tofauti na mbunge wa kawaida. Kwa hiyo sisi tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini kijana wetu tuendelee kukuombea kwa Mwenyezi Mungu, uendelee kuchapa kazi ili taifa hili likiwemo jimbo lako la manispaa tuweze kuvuna matunda ambayo tunayoyakusudia. Lakini nirudi kwa wananchi wenzangu, maendeleo hayana chama, na ni kweli hayana chama, lakini kuna chama kinachoongoza kuweka ilani wafanye nini. Haya yote makundi tuliyasema, tunapoyakabidhi, mnapotuchagulia wabunge, madiwani, wenye viti wa mitaa, ndipo yanapokuja kuzaliwa haya, na ndipo inapoenda kuzaliwa amani. Ni pamoja na maombi kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini na chama chenyewe kiwe kimejiandaa kuongoza. Na mimi niseme kwenye maendeleo wala hatutaleta chama, lakini kwenye kuongoza tutasema CCM. CCM oye! Kwenye maendeleo hatutaleta chama, tutahudumia Watanzania wote, lakini kwenye kuongoza, samahani Faiza, kwenye kuongoza kuanzia uchaguzi wa mwaka huu kwenye mitaa, hebu simama bana, mwenyekiti wa wenye viti wa mitaa, au sio? Tuombe mturudishie hawa ili Katambi aendelee kuporomosha, Samia aendelee kuporomosha. Kwenye kuongoza tutasema chama kinachoweza kuongoza Watanzania bila kuwabagua rangi, itikadi zao ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, najua huku karibuni mtaenda kupiga kura, na Mheshimiwa Katambi endeleeni kumwombea, tuendelee kumwombea. Na mimi niwaambie tu, kauli mbiu ile nimefurahi sana, funguka na nani? Funguka na nani? Hebu turudie tusikie. Funguka, funguka na Samia, au sio? Haya, twende twende. Funguka. Haya, hayo ndiyo maneno, kwa sababu mimi nimalizie na Radio Faraja. Mimi niwaambie tu, ukimwangalia ndio maana hanenepi, kwa sababu masaa yote halali. Mimi ili niwaambie tu ukweli, mara nyingi unaweza ukampigia simu, ambia mbunge uko wapi? Natokea Arusha, nimetumwa. Uko wapi? Niko Serengeti. Yaani halali huyu bwana. Na ndio maana unamwona hata kamwili kako hivyo hivyo tu. Mwingine kama mimi ningekuwa naibu waziri, pengine hapa ningekuwa nimebana. Kwa hiyo mna mbunge ambaye hajazi tumbo lake, anawatumikia nyinyi. Sawa jamani, mshangilieni sana. Na muda ukifika hamuhitaji. Na muda ukifika hamuhitaji kutafuta maneno. Ni kwenda kwenye njia sahihi, na njia sahihi ni Katambi na Samia. Sawa jamani, unamaliza kwa sababu wali wapo, hatuwezi kusema. Na ndio maana wanasema maendeleo hayana chama. Wapo tulioleta wa kupita kwenye chama chetu, kwani waliyafanya haya? Jamani, waliyafanya bagetango baleho tuyombe chinga aloyo wole weta mtu anayewapenda na nyinyi mnampenda huyo nao kuicherera loroko Kiingereza chitomani. Kwa mimi niwahakikishie tu kwamba Chama cha Mapinduzi tunamwamini sana Mheshimiwa Katambi kwa kazi alizozifanya kwenye jimbo lake la manispaa, na wananchi tunaomba muendelee kumuunga mkono. Atafanya makubwa zaidi kuliko haya. Kwenye miradi ya maendeleo ndio siseme kabisa. Watu wa Mwamalili wakati nakuja kuomba kura, na uzuri nilienda mwenyewe, mlilalamikia kweli ile daraja, sio hivyo jamani? Mimi nikawaambia mfungeni nguo, huyu anaenda kulitengeneza. Sasa na leo mimi sina maneno kwa sababu kazi alishaimaliza. Hii barabara ameisema ya Mwawaza tayari alishashughulikia. Kwa hiyo vitu vingi anafanya, lakini wakija na imani na wewe, na tutaendelea kukuunga mkono kwa 100% kuhakikisha yale yote yaliyokusudiwa kwa wananchi wa jimbo hili Yanatekelezwa na mengi umesha yamaliza mzee. Sasa hivi hata kakitambi anza anza tu kakijanja kijanja, ili tukija kusogea huko basi katapungua kidogo, lakini naamini kazi inaenda. Na baada ya kusema hayo maneno niwashukuru sana, na sasa niko tayari kufanya zoezi lililoko mbele. Asanteni sana kwa kusikiliza.